You have the power.
We are in Kitale life and we thank God for the grace. Father, we want to thank you. We thank you for the privilege and the hour to share your word. Let your word have power to everyone that receive this word. We give you all the glory. We give you all the honor. For in Jesus' mighty name we do pray. Amen and amen. Salamia mwenzako mwambie karibu kwa mwezi wa Oktoba. Yeah, it is our month of prayer. Ni mwezi wa maombi na ni mwezi ambayo tunatarajia Mungu kufanya mambo makubwa. Amen. It is well. Your sound iko sawa. Amen. The second Peter chapter 1 verse 21 tutasoma pale na najua kwamba Bwana atatubariki. For the prophecy never had its origin in the will of man, but men spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit. Aha, sijui kwa Kiswahili nasemaje? Aha.
Inasema kwa Kiswahili inasema hivi: maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Yes. Maana unabii haukuletwa kwa mapenzi ya mwanadamu,
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu,
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo kuna msukumo ambaye ni wa Roho wa Mungu, ilikuwa inawafanya wakapate kutoa unabii. Na siku ya leo tutakuwa tunashughulikia how to take care of the prophecy ama spoken word, jinsi ya kushughulikia neno la unabii, neno ambalo limetabiriwa juu ya maisha yako. Tuko katika kipindi ambacho ni cha mwisho ambacho Roho Mtakatifu ndiye amekalia ushukani. Now these are the days ambayo Nabii Joeli ama Yoeli alitabiri akasema, ninaona wana wenyu na binti zenyu wakiota ndoto ama wakiwa na maono, wazee wakiota ndoto. Alafu inasema pia binti zenyu na wana wenyu watatabiri, they will prophesy. So tuko katika msimu ambapo unabii ambayo inanenwa kutokana na mtu wa Mungu ambaye amevuviwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, linaweza tabiriwa juu ya maisha yako, lakini shida sio yule anatoa unabii, shida ni yule ambaye anapokea unabii. Tuko pamoja watu ya Mungu?
Amen.
How to take care of your prophecy, jinsi ya kuchukua unabii wako. Wacha tusome Revelation chapter 1 verse 3. Natumai Mwaura atatufikia pale. Ufunuo wa Yohana Lebra Gadabusha, mstari ni wa 3.
Ufunuo nimepata. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 3 nasema hivi: heri asomaye na samahani, heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu.
Heri wamebarikiwa wale ambao wanasoma na kusikia maneno ya unabii
na kuyashika yaliyoandikwa humo.
Oh my God. So unahesabiwa you are blessed. Inasema blessed is that that heareth and they that blessed is that that readeth and they that hear the word of this prophecy and keep those things which are written within, for the time is at hand. Kwa hivyo umebarikiwa wakati unapochukua neno la Mungu. Amebarikiwa yeyote anachukua neno la Mungu, tayari ni unabii tosha. Oh, haleluya. Biblia inasema kwa mapigo yake tulipokea uponyaji. So wakati unapochukua lile neno umebarikiwa. Inasema yule ambaye anasoma na yule ambaye analisikiza na kuliweka. So hapo mahali ya kuliweka ndio tunataka tushughulikie.
Leo kuna unabii juu ya maisha ya mtu kwamba utakuwa kichwa wala utakuwa mkia. Hiyo si neno tu, hiyo ni neno la unabii. Biblia inasema amebarikiwa mwenye anasikia, amebarikiwa mwenye analisoma lile neno. Oh, pokea katika jina la Yesu. Na amebarikiwa zaidi yule ambalo analishika lile neno. What to do with the word of prophecy? Unafanyaje neno hili la unabii? Jambo la kwanza, mtu wa Mungu, jambo la kwanza, you must receive it. Lazima ulipokee. Unapokeaje? Ukipewa kitu, Pastor Mohora, unapokea na mkono. Hauweki mguu, unapokea na mkono. Now, neno la unabii wakati linaposhuka juu ya maisha yako, unalipokea si kwa kichwa, unalipokea kwa moyo wako. Haya, da, da, da. From the abundance of the heart the mouth speaketh. Kwa hivyo Mungu anachunguza moyo. Mungu anaangalia moyo. Anaambia Samueli, mimi si mwanadamu ambaye ninaangalia intelligence. Mimi si mwanadamu ambaye ninaangalia nje. Mimi ni Mungu naangalia ndani. So you receive with your heart. Yesu anasema kwamba kuna neno lingine, kuna mbegu zingine zilianguka barabarani, zingine zikaanguka wapi? Zingine zikaanguka kwenye mawe, zingine zikaanguka kwenye miba, zingine zikaanguka kwa mchanga. Alafu anafafanua, anasema zile zilianguka kwa barabara, zilikuliwa na ndege. Ni wale watu ambao wanasikia neno la Mungu alafu inaenda baada ya ibada inatoka. Akasema wengine wenye wamesongwa kwa miba, ni wale wanasikia neno la Mungu lakini shughuli za dunia hii imewazuia. Kile napenda akaongea ile ya mwisho, ile ambayo imeanguka kwa mchanga wenye rutuba. Haleluya. Wale ambao wameshika hili neno, mimi naomba leo pokea hii unabii. May you receive it. Biblia inasema you shall give 30 folds, you shall give 60 folds, you shall give 100 folds. Sio kila mtu, ni yule ambaye amepokea hii unabii. Sema amen. Revelation ninairudia chapter 1 verse 3 inasema blessed is he that readeth and they that hear the words of this prophecy and keep those things, because it shall surely come to pass. Hallelujah. Leo niko hapa kukuambia unabii umepita mwingi mwaka huu, na Bwana anasema kwamba tusimalize mwaka tukiwa mikono mitupu, kwa sababu tumekuwa tukiachilia. Paulo anaambia kijana yake Timotheo, do not neglect the word of the prophecy. Usipuuze neno la unabii. Leo niko hapa si kulisikia tu, si kulisoma tu, bali kulihifadhi. So jambo la kwanza, what do you do with the word of prophecy? You have to receive it. Lazima ulipokee. Wakati mtu anasema you are blessed, unatakana isikuwe ni salamu, unaiamini kwamba mimi sijelaaniwa, mimi nimebarikiwa. Receive it in the name of Jesus. Mimi naomba moyo wako ukuwe udongo ambao unapokea unabii ambaye itazaa zaidi ya kawaida. Aya, sema amen. Jambo la pili, baada ya kulipokea na unalipokea kwa moyo, you receive it. Hapo kwa kureceive, you personalize it. Sasa neno linapewa watu wote, lakini wewe unasema hapana, hili neno ni langu. Unaiweka kwamba Bwana leo kuna watu 500 anaongelesha, lakini Bwana ananiongelesha mimi. Na ndio Biblia katika kitabu cha Revelation inasema amebarikiwa yule ambaye ana masikio na alisikie kile Roho wa Bwana anasemea kanisa. Inamaanisha watu wako na masikio, lakini kuna masikio ya kulisikia. Now you receive and you personalize it. Unalichukua na unalisema hili ni neno langu. Number 2, you must believe it. Ama number 3, lazima uliamini. Kuamini ni kukua na confidence. Kuamini ni kukua na imani na lile neno.
Kwamba mwenye amesema sio muongo ili akapate kugairi. Neno lote liko kwa neno ama kwa Biblia ni ahadi. Na yule ambaye amesema ana uwezo wa kulitekeleza. Oh, haleluya. Mimi naomba uamini hii neno kwamba huu mwezi wa 9 au huu mwezi wa 10, it is your season. This is the season that you should be 10 times better. Hii ndio majira ya kukua mara 10 zaidi. Mtu anapokea katika jina la Yesu. Are you receiving it? Believe it. Iamini kutoka kwa moyo wako. Uiamini kwamba hii ndio neno. Mary mama ya Yesu akaulizwa neno, akapewa unabii na malaika. Akasema itawezekanaje? Akasema kile ambacho haliwezekani kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu. Biblia inasema amebarikiwa yule ambaye anaamini na akaamini, na mwishowe unabii ambaye ilitolewa likakuja kutimia. Mimi naona likitimia kwa maisha yako. Amini katika jina la Yesu. Katika msimu kama huu ambapo maisha ni magumu, unahitaji tu neno la unabii ambayo itabadilisha anga yako. Sijui Isaac alipokea unabii kwa ndoto ama alipokeaje, lakini season ambayo ilikuweko kulikuwako na ukame. Biblia inasema akaamuka na jembe akalima. Watu wanamuuliza unafanya nini? Niko nalima. Akaamuka na mbolea, akaanza na mbegu, akaanza kupanda. Wakati alipokuwa anapanda, watu wakashangaa, wakasema hii wakati kuna ukame hakuna kitu itamea. Watu wakaona mahindi inamea. Mimi ningeona ya Isaac inamea, hata mimi ningepanda. Wakaona, akapanda, ikaendelea. Biblia inasema mwaka huo akavuna mara 100. Leo ninatangaza, amini neno la Bwana. Blessed are they that believes the word of the Lord. Biblia inasema you shall believe the word of the Lord and you shall be established. You shall believe the word of the prophet and you shall prosper. I can see you. God is settling your case katika jina la Yesu. Ninaona ukinawiri katika jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Namba ngapi? Number 4. You must obey it. Now, the word of obedient ni neno ambalo si kusikia tu, ni neno la action. Ni neno la kufanya kazi. Now, unatoka kwa kulisikia, unatoka kwa kuamini, unatoka kwa kupersonalize, unaingia kwa kulitii neno. Inamaanisha kama kuna obedient, inamaanisha ama kuobey iko na condition. Kuna masharti fulani unafaa ufanye. Kama ni wakati wa maombi, patikana kwa maombi. Kama ni season ya fasting, don't feast. You must obey the word. Sio wakati appetite inapanda, ni wakati ambapo unalitii neno la Bwana. Hallelujah. Na watu huwa wanatii neno la mganga. They obey. Anaambiwa hii yenye tumekupatia, number 1, mtu asiione. Na wanatii masharti. Number 2, anaambiwa hakikisha saa 8 usiku na dakika 2 unaamuka, unaongea juu ya hiyo kitu, unasema itafanya kazi, itafanya biashara. Wana obey instruction. Shida tu watu ambao wako kwa nyumba ya Mungu, they don't obey. Neno la Bwana inasema kwamba nitapigana na waharibifu wa mali yako, nitakemea yule ambaye anazuia maisha yako kuendelea. Alafu Biblia inasema leteni zaka zenyu. That is the condition. You have to obey that word. Lazima ulitii lile neno. Ambie mwenzako anaongea juu yako. Mwambie lazima ulitii neno. Lazima ulifanyishe kazi. Amen. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Inamaanisha huyu ni mtu ambaye anaamini tu kwa moyo, lakini hachukui hatua ya imani. Leo niko hapa kuambia kusikia ni vizuri, chukua another step. Tendeza kazi Neno la Bwana sema linafanyika kwa maisha yangu. First Timothy chapter 1 verse 18. First Timothy chapter 1 verse 18. Number 5. Hallelujah. Number 1, receive it. Number 2, personalize it. Number 3, believe it. Number 4, obey it. Number 5, sasa ndio tuko pale. Are you there? Are you there, Pastor? Pastor?
I am there. First Timothy chapter 1 and verse 18. The Bible says, "This charge I commit unto thee,
Lebragabusha. This charge I commit unto thee.
Son Timothy, according to the prophecies which went before on thee, that thou by them might war a good warfare.
Oh my God. That by then you must war a good warfare. Listen to me, somebody. Nisikize. Now, umepokea unabii. Now, baba ya Timotheo ambaye ni Mtume Paulo anamwambia ile neno ulipokea unabii. Nafikiri mimi ni baba ya mtu hapa. Yule neno ambao unapokea sai, baba yako anakuambia number 5, do warfare with it. Oh my God. Isikuwe tu ni unabii, unaanza kuomba. Bwana, neno lako nimelipokea kwa mtumishi wako, ninaanza. Unafanya maombi nayo. It becomes your prayer point. It becomes your prayer item. Inamaanisha kama ulikuwako na maombi zingine unatakana uombe, unaweka hizo kando. Sasa unachukua hii unakimbia nayo kwa maombi, kwa sababu ili neno litashikiwa kwa anga. Daniel alielewa wakati ya Israeli kutoka Babylon imefika. In fact, walikuwa wameenda 2 years, walitakana watoke na 70 years. Sasa wako kwa mwaka wa 72. Biblia inasema Daniel chapter 10 verse 1, Danieli akaingia kwa maombi. He inquires from the book. Akaona Biblia inasema, akaona Torati inasema, akaona vile walikuwa wameandikiwa, akaona hapana, imepita. Akaanza kuwage war with the word of the prophecy, kwamba timeline inapita. Kama unabii inasema mwaka huu ndio mwaka wako, na unaona mwezi wa 10 imefika, hey, unatakana unaanza maombezi na lile neno. Unanipata mtu ya Mungu? Na Daniel akaanza siku ya kwanza, Biblia inasema alijibiwa, lakini haikufika. Akaendelea kuomba, akafast, akasukuma, akaomba, akasema Bwana, hatutakani tukae Babylon siku ingine tena. Bwana, wakati wetu wa ukombozi umefika. Biblia inasema wakati alipoendelea, oh my God, wakamtuma Michael, akashuka, akapigana na mkuu wa anga, the Prince of Persia, mtawala wa Ajemi, akamwangusha. Na yule malaika ambaye alikuwa amepewa promise akakimbia, akamwambia siku ya 21 ndiye anafika, anamwambia Danieli, umeheshimika sana mtumishi wa Mungu. Siku ya kwanza ulipoingia kwa maombi ulijibiwa, lakini hapa juu nimezuiliwa, imebidi mbingu itumaanishe reinforcement. Leo niko hapa kuambia unabii inahitaji maombi ya kufuatilia, inahitaji sio maombi ya dakika mbili, inahitaji maombi pasipo kukata moyo. Hiyo ni Luke 18 inasema men ought to pray without faint. Watu wanafaa kuomba pasipo kukata moyo. Wanaomba nini? Wanaombea unabii isicheleweshwe. Wana wa Israeli walitakana watoke kwa nchi ya utumwa 400 years, lakini wakadelay miaka 30. Leo niko hapa kuambia tunaweza harakisha unabii, tunaweza iharakisha kwa maombi. We have to do warfare with it. Lazima tuichukue. Hili ndio neno letu, neno ambayo tulipewa Januari, neno ambayo tulipewa April, imeibiwa. Leo tunairudisha kwa storehouse ya Mungu na kuanza kutangaza, it is our time, it is our time, it is our time. You do warfare with it. Unaifanya ikuwe vita. It is my time. Shetani sikia, achilia Maisha yangu, achilia kanisa letu, achilia mzee wangu, achilia maisha yangu. Hapa sipo mahali unabii ilisema, unabii ilisema nitakuwa pale, lakini bado niko hapa, lazima niondoke. Unafanya kama Bartimaeus, akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Nazareti, nionee huruma. Watu wakamzuia, akainua sauti akasema, Yesu, Jesus son of David, have mercy on me. Alipopiga kelele wakamwambia, cheer up, changamka mzee, kwa maana Bwana amekuita. Wakati alipofika akaambiwa, unataka nini? Ninataka kuona. Siku ya leo hatutanyamaza. We are going to cry. Tunaenda kutangaza, hatutanyamaza. We are going to push until something happen to our lives. Sema amen. Number 6, you must continue to declare it. Job inasema, you shall declare a thing and it shall be established. Haisemi you shall speak. Speaking is once. Declaring it. Unatangaza. Mimi ninatokezea. Asubuhi unatangaza. Saa 4 unatangaza. Usiku unatangaza. You have to declare it. Lazima utangaze. Hallelujah. Wale maadui wa Ayubu, Biblia inasema walimtukana mara 10. 10 times. Kwa hivyo matusi ya kwanza yenye alitukanwa ni kama haikuingia. Akaambiwa, Job, wewe ni umbwa. Hakusikia. Mimi. Lakini vile walivyoendelea ikafika ya 9 akitukana, akasema ai, ndio alikasirika. Sasa ukombozi wake ukatoka. Leo niko hapa kusema we shall declare it. Mradi ijefanyika, tutatangaza. Tutatangaza. Sema nitatangaza. Unajua yule mtu anaitwanga mrogi. Unajua mrogi? Mrogi ndio night runner. Mrogi wakati anapokuwa anaroga huwa anaongea. Huwa anaongea. Na anaongea lugha ambayo haieleweki. Anaongea si mara moja. Hawa ndio wanaitwa night runner. Anakuja tu kwa hiyo mlango kwa ile masaa, pap, anaigonga kadadada, rikadada, pia anadeclare. Alafu mchana anakuangalia, anaona ka kiosk kameanza kuinama, kameanza kuinama, kameanza kuinama, mpaka hakikishe umeisha. Leo we shall declare, tutatangaza mpaka tuone imezalika. Kama inawaka kwa watu ya giza, wanatangaza, wanasema Mwaura hataenda mahali, anaendelea hata miezi 7 mpaka aone kweli haendi. Leo tunatangaza tunaenda mbali. Tunaenda mbali. Ambia mwenzako hakuna kunyamaza. Tutaongea. We shall declare. Yes, shadabo shikalaba. Na wakati anapo declare, unajua sasa mimi natoka mahali wanakuaga. Sasa mke wa mganga, mke wa mrogi, si mganga, mke wa mrogi anakuaga amebaki nyumbani akikoroga simsim ama njugu. Akikoroga, akilala hivi bwana yake atakamatwa. Now hiyo sasa ndio number 6. You have to covenant the prophecy. Lazima uweke kitu kwa madhabahu. Altar ya huyo jamaa ni hiyo meko, na huyo mama ndio priest. Wakati priest hana assignment ama amelala kwa assignment, unabii haifiki. Now Yesu anaambia wale wenye ukoma 10, anamwambia enendeni mjionyeshe kwa makuhani kama ilivyoandikwa kwa Torati ya Musa, na mpeane sadaka ya utakaso. Now they were to seal their prophecy.
Waliambiwa mmetakasika, walipokuwa wakienda wakatakasika, lakini walienda wengine hawaku covenant. Ayadarosha. Leo we are going to covenant what we have received. Mtu wa Mungu, ukiona mtu wakati neno linahubiriwa na anatoa sadaka anaweka kwa madhabahu, anakuaga amejua kenye anafanya. Either ajui lakini ina work. You covenant the word. You cement, you seal it with your covenant, with your sacrifice. Unaweka kwa hiyo mawe, unaweka kwa hiyo madhabahu, na kuhani anasema it is well with you. It must come to happen. Lazima ifanyike. Sema lazima ifanyike. So huyo mama ndio anategemewa. Akilala vitu yake inaisha. Leo natangaza we shall declare, we shall persist, then we have to covenant with our seed. Lazima tuwekeze sadaka zetu na kutangaza through this seed I declare my prophecy must come to pass. Sema amen. Simama kwa miguu yako. Ambia Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie siku ya leo. My God, Baba asante. Tunanena yule anatutazama. Tunatangaza neno la unabii linafanyika kwa maisha yetu. Tunakuinua, tunakutukuza. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Ninakupatia opportunity to covenant with the word of prophecy. Covenant naye. Na wewe ambao unatutazama, namba yetu iko pale, unaweza iangalia na utume sadaka yako. Hii neno isikuwe tu mahubiri. Hapana, unaifanya ifanye kazi kwa maisha yako. Baba, asante kwa sababu ya sadaka ambayo tunakutolea mchana wa leo. Tunatangaza unabii wetu, tunaifunika na damu ya Yesu. Shetani hana nguvu, hana uwezo tena. Na tunatangaza miujiza, tunafungua milango ya miujiza kuanzia sasa katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Receive all the glory, receive all the honor. Amen. Clap for Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nakaribisha pastor, karibu sana.